Ngoma inaanza, pana huyu dada mmoja hivi ni tomboy. Dada jina lake anaitwa Desire. Basi huwezi kuamini dada hanaga kabisa mshikaji. Yaani udada, dada mambo yake ni ya kitomboy kinyama unaambiwa. Mara ghafla udada akawa anakuja kukutana na huyu mshikaji. Huyu mshikaji jina lake anaitwa Jason. Huwezi kuamini huyu mshikaji waga anajiita daktari wa upendo. Lakini kumbe Jason licha ya kwamba anajiita daktari wa upendo, hapa alipo yeye mwenyewe mapenzi yanampeleka kinoma. Mara ghafla Jason akawa anakuja kukutana na huyu dada tomboy Desire. Na huyu dada Desire, dada anajitia yeye mgumu kinyama, yani dada anajitia yeye haamini kabisa wanaume. Mara ghafla dada Desire tomboy anakuja kujikuta anaingia kwenye mifumo ya huyu mwana mdogo Jason. Kilichotokea ilikuwa sio mchezo. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kutazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Ngoma inaanza, pana huyu bwana mdogo anafanya kazi ya kutangaza kwenye mtandao, yani bwana mdogo anafanya podcast. Jina lake anaitwa Jason. Huwezi kuamini Jason waga anajiita daktari wa mapenzi, manake waga anayachambua mapenzi kinoma. Basi kama kawaida dogo akawa anaendelea kufanya kipindi chake, na dogo waga anatoa ushauri mzuri kinoma kuhusiana na mapenzi, manake dogo Jason watu waga wanamkubali kinoma wakimtazama, waga wanamuita daktari wa mapenzi. Na baada ya kufanya kipindi, basi Jason akawa anakuja kurejea nyumbani, lakini kumbe hapa nyumbani mshikaji anajiita ni daktari wa mapenzi, yeye mwenyewe hapa nyumbani hana mpenzi kabisa. Huku upande wa pili kuna huyu dada mmoja hivi, huyu dada ni tomboy. Dada akawa anapiga story na huyu rafiki yake, ni rafiki yake mkubwa kwelikweli na huyu dada tomboy, na tomboy jina lake anaitwa Desire. Na huyu dada Desire tomboy akawa anamsimulia rafiki yake kwamba huyu dada, yani dada tomboy, yeye hana time kabisa na mapenzi. Dada kichwa chake kinawaza pesa tu, unaambiwa. Huwezi kuamini Desire tomboy akawa anaendelea kupiga story na rafiki yake, na baadaye Desire tomboy kumbe anafanya kazi kwenye moja kati ya duka la kuuza mapambo na urembo, na huyu dada waga anauza vitu kibao kwa ajili ya wapendanao unaambiwa. Lakini huyu dada Desire, dada ni tomboy. Basi dada akiwa hapa dukani, dada anapambana, dada anafosi kinyama, lakini dada Desire pigo zake ni za kiume kabisa. Yaani huyu dada ukimwangalia hivi unaweza kusema ni mwanaume, lakini kumbe ni mwanamke. Na masaa yakaendelea kusonga mbele, udada Desire akawa anaendelea kuhudumia wateja. Huku upande wa pili ni kwa Jason. Huwezi kuamini Jason leo akawa anakuja kukutana na hawa wafadhili wa hiki kipindi. Ni mshikaji mmoja hivi akiwa na huyu dada, wenyewe ni kama wadhamini wa hiki kipindi. Basi huwezi kuamini Jason ni daktari wa mapenzi, akawa anachambua kinoma na anafafanua mambo mengi kinoma kuhusiana na mapenzi. Halafu dogo anatoa bonge moja la ushauri. Yaani ukituma meseji yako kwenye hiki kipindi, basi huwezi kuamini bwana mdogo anakushauri vizuri kinoma. Bwana mdogo anakupa bonge moja la ushauri mzuri. Basi huwezi kuamini Jason akawa anajikuta ni bwana mdogo mmoja hivi anakubalika kinyama kama daktari wa mapenzi, kwa jinsi ambavyo bwana mdogo anatoa ushauri mmoja wa kinyamwezi kinyama. Yaani watazamaji wanadondosha comment kile ambacho wanakipitia kwenye mahusiano, halafu bwana mdogo anawapa ushauri. Mara ghafla leo kuna comment moja ikawa inakuja kudondoka hapa. Basi huwezi kuamini udada mdhamini akawa anaisoma, lakini kumbe hii comment ni bonge moja la comment ya malalamiko. Kuna dada mmoja ametuma meseji kwa Jason kwamba Jason anajitia ni daktari wa mapenzi, lakini kumbe Jason hamjali kabisa huyo dada. Daktari wa mapenzi Jason waga anadate na huyo dada wiki, alafu anatoweka kama wiki tatu hivi, no kujibu message, no kufanya chochote kile. Halafu chuma Jason daktari wa mapenzi kinapotea kabisa, yani ikionekani. Huwezi kuamini udada, dada ametuma message analalamika kinoma, anasema jamaa anatoa ushauri mzuri kuhusiana na mapenzi, lakini kumbe Jason kamuumiza udada ambaye katuma message hapa, manake Jason haeleweki kabisa. Basi huwezi kuamini wadhamini ile wanashangaa tu, Jason anajitia ni daktari wa mapenzi, anatoa bonge moja la ushauri, kumbe yeye mwenyewe huwezi kuamini kuna dada watu hamjali hata kidogo. Huwezi kuamini Jason ile akaa anajitetea tu, lakini leo watazamaji wamesikia live kabisa kwamba mshikaji anajitia na shauri vizuri kinoma kuhusiana na mapenzi, kumbe mshikaji ye mwenyewe kuna dada mmoja hivi hajawahi kumjali kabisa. Na leo Jason akaa anapata bonge moja la aibu, ile anakuja kurejea nyumbani, Jason kachoka kinoma, ile anawasa tu analala. Ile baadaye anakuja kuamka, huwezi kuamini watu kwenye mtandao wanamchambua kinyama. Watu kwenye mtandao yaani wanamchambua Jason hadi sio poa, kwamba Jason anajitia ni daktari wa mapenzi, lakini kumbe mwenyewe hajali kabisa kuhusiana na mpenzi wake. Basi watu wanamponda kinoma kwenye mtandao, na ile Jason anawasa tu unaambiwa. Na mara ghafla akiwa hapa ndani akaa anashangaa nje mlango unagongwa. Kumbe ni udada ambaye alikuwa ni mpenzi wake na Jason na aliyetuma message pale kwenye kipindi kwamba mshikaji hamjali kabisa huyu dada. Basi huwezi kuamini Jason akawa na mind kinoma, anagombana kinoma na huyu dada. Manake huyu dada amedondosha comment ambaye imemuaibisha kinoma mshikaji Jason kwamba Jason yeye hamjali kabisa huyu dada, wakati dada anampenda kinoma Jason. Huwezi kuamini basi Jason akaa anamzingua kinoma huyu dada, lakini dada anasema anampenda Jason. Alifikiri labda angefanya vile angeweza kumpata Jason, lakini huwezi kuamini Jason akaa na mind kinyama, anamtimua kabisa udada, hataki kumuona hapa mjengoni. Manake udada kamuaibisha daktari wa mapenzi. Huko mtandaoni sasa hivi Jason ile aibu tu. Lakini huku upande wa pili kwa huyu Tomboy Desire, yeye anaendelea kuuza vifaa vya mapambo pamoja na urembo. Na leo alikuwa anauza haya maua kwa ajili ya Valentine. Huwezi kuamini kuna mshikaji mmoja hivi akaa anakuja. Huyu mshikaji anasema anahitaji kununua zawadi na kwenda kumpelekea moja kati ya mtangazaji mmoja hivi wa mtandaoni. Maanake huyu mshikaji yeye mwenyewe mambo yake ni namna gani vipi? Anasema anamuelewa kinoma ule mtangazaji wa mtandaoni. Basi akaa anamuomba udada Tomboy kwamba dada, mimi nakuja kununua vitu kwako, lakini nataka ukampelekea moja kati ya mtangazaji. Najua sasa hivi huyu mtangazaji ameachwa. Kwa hiyo mimi nataka ninunue vitu hapa, alafu uende kumpelekea huyu mtangazaji. Utaenda kumfanyia delivery. Basi huwezi kuamini kwa sababu udada Desire yeye anataka pesa. Akaa anasema freshi, mradi tu apewe address, ataenda kupeleka hivi vitu ambavyo huyu jamaa kaja kununua. Basi kweli masaa yakaendelea kusonga mbele. Jason akiwa huko nyumbani huwezi kuamini ana wasa kinyama. Yaani hata chakula akiendi. Maana yake alikuwa anajitia daktari wa mapenzi, lakini sasa hivi yuko mtandaoni ni aibu tu. Inaonekana ni daktari, lakini kumbe mwenyewe hamjali kabisa demu wake. Yaani mtandaoni watu wanamponda kinyama, ili hata chakula anashindwa kula. Na huko upande wa pili kwa bibia Tomboy akaa anachagua mavazi avae vizuri ili aende kumpelekea mteja delivery. Maana yake aliambiwa avae vizuri kweli anavyoenda kwa mteja. Na siku zikaendelea kusonga mbele. Ikawa ni siku ambayo inafuata. Huwezi kuamini Jason sasa hivi hajaingia kabisa online kufanya podcast. Maana yake ana bonge moja la aibu. Ila leo basi mshikaji akaona isiyo tabu, akaa anafungua podcast na mshikaji anaanza kueleza kwamba nimeona komenti zenu jinsi ambavyo kwenye mtandao mnanisimanga kwamba mimi ni daktari wa upendo, lakini kumbe mimi mwenyewe pia waga siwatendei vizuri wasichana. Sasa sikia basi, huwezi kuamini mshikaji akaa anajitetea kinoma leo kwa mashabiki, manake anasema komenti zao zote mashabiki ameona. Mara ghafla Jason akiwa anaendelea kujitetea hapa kwenye podcast, kumbuka kuna yule shabiki alimnunulia zawadi Jason na akamtuma huyu muuzaji aje kumletea zawadi Jason. Basi huwezi kuamini kumbe ndio huyu dada Tomboy. Na udada Tomboy leo kavaa vizuri kinoma, yani kama vile msichana wa kawaida, anakuja kumletea zawadi Jason. Na Jason ndio yuko live ile anafanya podcast. Na huyu dada Tomboy yeye akaa anaingia kuja kuleta zawadi, anakuja kufanya delivery kama jinsi ambavyo alitumwa na mteja wake. Ni zawadi ambazo shabiki amemtumia mshikaji Jason kwamba mashabiki bado anampenda kinoma Jason. Huwezi kuamini Desire Tomboy ile kavaa kisichana na kapendeza kama msichana mmoja mzuri kinoma, anakuja kuleta hii zawadi. Basi Jason akawa anawaambia mashabiki, mashabiki zangu, mnamwona huyu dada? Huyu dada ndio mpenzi wangu wa sasa hivi baada ya mahusiano yangu yaliyopita kutokea kilichotokea. Basi huyu dada ndio mpenzi wangu na leo amekuja kuniletea zawadi. Kwa hiyo mashabiki, nitakuwa live tena siku ya kesho. Kwa leo inatosha. Kumbuka huyu dada ni tomboy na yeye hafagilii kabisa mapenzi. Baada ya Jason kukata hii podcast, huwezi kuamini dada Tomboy akaa anafoka kinoma. Wewe unanichukuliaje? Yaani wewe unanionaje? Tomboy akaa anafoka kwamba mshikaji kamhitaji huyu dada Desire eti ni mpenzi wake, wakati dada yeye alikuwa amekuja kufanya delivery tu. Huwezi kuamini dada akaa anapiga makelele ile kakasirika hadi sio kawaida. Na Desire akaa anamwambia Jason, mimi ni muuza duka, nimetumwa tu nije nikuletee hii zawadi na mimi sio mpenzi wako. Unanihitaji mpenzi wako afu ulikuwa live, nitakugonga viganja. Huwezi kuamini Tomboy akaa anaondoka. Basi akaa anakuja kumsimulia rafiki yake kwamba huyu mshikaji eti nimeenda kumpelekea zawadi, alikuwa live, sijui anafanya podcast, anaanza kuniita mimi ni mpenzi wake wakati mimi mwenyewe sifagilii kabisa mapenzi. Yani kenge mjinga kweli yule. Masaa akaendelea kusonga mbele. Jason akaa anakuja kurejea nyumbani, ile anaingia kwenye mtandao. Sasa hivi watu wanampongeza kinoma kwamba mshikaji ye pamoja na ule dada ambaye alikuwa amemletea zawadi mpenzi wake wamemechi kinyama, yani wamefitting kinoma, yani wamematching kinyama hadi sio poa. Watu wanamsifia tu kwenye mtandao. Kumbe mtangazaji Jason, daktari wa mapenzi, yule dada si mpenzi wake, yeye alikuwa amekuja kuleta tu ile delivery, na mashabiki wanajua kweli yule dada ni mpenzi wake. Hapo ndio bagawa patamu kinoma. Na huku upande wa pili kwa yule dada ambaye alikuja kuleta zawadi Tomboy, yeye anaendelea kuforce, anaendelea kuuza hapa dukani. Huwezi kuamini Jason ni daktari wa mapenzi akana kuja kwa huyu Tomboy, na Tomboy ana mind Kinoma Jason, manake Jason alimwita Tomboy ni mpenzi wake siku zile, afu na alimweka live kabisa akiwa anafanya podcast. Basi leo Jason akaa anakuja kumwambia huyu dada, cha kwanza nimekuja kukuomba msamaha, alafu cha pili sasa hivi Valentine Day inakaribia, alafu mimi ni mtangazaji, kuonekana nipo single itakuwa aibu. Kwa hiyo dada, mimi nataka tufanye makubaliano, uigize kama mpenzi wangu. Huwezi kuamini mshikaji Jason akaa anampanga kinoma huyu Tomboy, baadaye wakutane waongee, na akaa anamuomba msamaha kinoma kwa kile ambacho kilitokea. Basi Tomboy akaa anakubali, lakini Tomboy ana majibu mkato kinyama. Na ile Tomboy anakuja kurejea nyumbani, anaingia kwenye mtandao. Huwezi kuamini sasa hivi ana trend kinoma kwenye mtandao kwamba udada ndio mpenzi wake mpya na ule mtangazaji. Na Tomboy anashangaa tu, ha, hivi watu wana masiala na mimi eh? Yaani mimi sasa hivi nimekuwa mpenzi wa mtu wakati mimi sifagilii kabisa mabwana. Ila ngoja, huwezi kuamini siku ambayo inafuata Tomboy akaa anafunga safari mpaka kwa mshikaji Jason kama jinsi ambavyo alialikwa. Huwezi kuamini baada ya Tomboy kualikwa hapa nyumbani kwa Jason, na Jason akaa anampanga huyu Tomboy Desire ili akaa anambembeleza kinoma kwamba ili wafanye content, kwa sababu sasa hivi Valentine Day inakaribia. Kwa hiyo Jason anataka kumfanya udada Tomboy Desire awe kama ni mpenzi wake, ili Jason anavyofanya podcast wawe wanafanya podcast pamoja. Sasa lakini huwezi kuamini udada ni Tomboy, alafu dada ni mgumu kinyama, hip hop mbaya mbovu unaambiwa. Yani dada mgumu kama nini yani. Basi Jason akaa anamwelekeza dada kwamba yuko tayari kabisa kumbadilisha na ili ataenda kumtafutia mavazi ya kuvaa. Huwezi kuamini kweli Tomboy akaa anakubali, anakuja kuletwa hapa dukani, anakuja kuchambuliwa nguo fulani hivi za kike. Manake dada Desire pigo zake zilikuwa ni za hip hop. Basi anakuja kuchaguliwa nguo fulani hivi za kike. Ile dada anashangaa tu, huyu mwanetu vipi anakuja kunichagulia mimi kodi gani hizi, mbona simuelewi? Lakini huwezi kuamini bibia Desire baada ya kutesti ya mavazi, kumbe udada ni mrembo tu. Sema kuna namna jinsi ambavyo waga anajiweka, dada waga anaonekana mgumu kinoma, lakini kumbe dada ni mrembo tu. Basi baadaye dada akaa anakuja kuingia kwenye gari ya Jason, na Jason akaa anamwambia dada basi anamuomba anaenda kumtembelea pale nyumbani kwa ajili ya kufanya liaso, kwa ajili ya kufanya mazoezi, ili dada atakapoenda kufanya podcast dada awe mnyama kabisa, ile ameshakuwa anajua. Na baadaye Tomboy akaa anakuja kurejea hapa nyumbani, anakuja kumsimulia rafiki yake kwamba wewe sikuamini kuna kijana mmoja hivi anaitwa Jason ndiye ambaye kaninunulia hizi nguo, eti niwe anafanya naye podcast. Huwezi kuamini rafiki yake na Desire akaa anasema yani kakununulia hizi nguo ni za gharama kinoma. Rafiki yangu usigome, maanake udada Tomboy alikuwa anagoma kwamba mimi siwezi kwenda kwake, lakini huyu rafiki yake na Tomboy akaa anamwambia usigome, wewe nenda katesti hizi nguo, ona jinsi ambavyo utapendeza. Huwezi kuamini kweli baadaye Tomboy akaa na testi nguo, na baadaye Tomboy ikapendeza kinyama, yani kila akitesti nguo Tomboy anatoka mnyama kabisa. Na ile siku ambayo inafuata akaa anafunga safari mpaka hapa nyumbani kwa Jason, ile tayari kabisa kuanza kufanya content. Basi huwezi kuamini Jason akaa anaendelea kufanya content kama kawaida, na anamshika mkono udada, anasema udada ndio mpenzi wangu. Basi Daktari Jason anatoa ushauri kibao kuhusiana na mapenzi akiwa amemshika mkono udada Tomboy, lakini udada dada ana mind kinyama unaambiwa, ila ile anachekelea tu kwa sababu anajua wako live. Baadaye baada ya kumaliza content, dada akaanza kuwaka, nani amekuruhusu unishike mikono? Unanigeuza mimi mpenzi wako eh? Kumbuka tunafanya kipindi tu, baada ya kipindi mimi na wewe hatujuani, wewe endelea kunengeneka. Yani huwezi kuamini Tomboy baada ya kufanya kipindi, basi Tomboy anakuwa mtata ile kinyama. Siku zinaendelea kusonga mbele, baadaye Tomboy anakuja kurejea dukani kama kawaida, lakini Jason basi akaa anakuja kumpanga Tomboy kwamba anaomba mualike pale nyumbani. Basi Tomboy ile akaa anagoma, lakini udada rafiki yake na Tomboy akaa anamwelekeza Tomboy Desire kwamba Desire, hebu nenda kamsikilize Jason, msikilize kile ambacho anasema. Basi huwezi kuamini kweli Tomboy akaa anakuja kumtembelea Jason hapa nyumbani akijua labda wanakuja kufanya podcast tena, lakini kumbe mshikaji Jason amemkaribisha hapa nyumbani ili waje wapate chakula pamoja, na baada ya kupata chakula pamoja ili wapige picha kama vile wawili ni wapenzi. Huwezi kuamini pana mafotografa kabisa hapa ndani. Jason ameshawakodi kwa ajili ya kupiga picha. Huwezi kuamini Tomboy akawa anakataa kataa ile, baadaye akawa anakubali. Baadaye Tomboy Desire pamoja na mshikaji Jason ile wakawa wanapiga picha kama wapenzi. Kumbuka wawili hiyo wanafanya tu kama content ili waonekane kama wapo kwenye mahusiano, ila hawa wawili hawapo kwenye mahusiano kabisa, unaambiwa. Alafu wanapiga picha fulani hivi ile unyama hadi sio poa, yani wanapiga mapicha fulani hivi makali ya kinyamwezi kama vile wapo kwenye mahusiano kweli. Kumbe hawa wawili huwezi kuamini, yote wanaigiza tu, wanafanya kipindi na ile wanafanya clip za video kibao, yani kama vile hawa wawili ni wapenzi kweli. Na baadaye Tomboy anakuja kurejea nyumbani, lakini Tomboy yeye anafanya vile, ila udada Tomboy yeye hapendi kabisa, unaambiwa. Ile akiwa hapa nyumbani mara ghafla akaa anashangaa meseji, mshikaji Jason anamuuliza Tomboy kafika salama, lakini Tomboy ile akaa anapuzia tu. Na siku zikaendelea kusonga mbele. Basi kama kawaida Jason pamoja na Tomboy ile huwezi kuamini Wanatoka pamoja wanagonga mapicha, na hii yote wanaopostia mashabiki mtandaoni. Mashabiki wanaamini kweli Jason hudada Desire ni mpenzi wake, kumbe yote wanaigiza tu, unaambiwa. Baadaye dada Desire Tomboy anakuja kurejea hapa dukani, yeye anaendelea kuuza kama kawaida, lakini Desire sasa hivi ameshakuwa ni bonge moja la mtu maarufu mtandaoni. Rafiki yake na Desire akaa anakuja kumwambia Desire, yani umeshakuwa ni brand wa sasa hivi, sasa kwa nini unajiweka hivi kitomboy? Desire, watu mtandaoni wanakukubali kinoma kwamba wewe ni demu wake na mtangazaji, hasa kwa nini unajiweka hivi Desire? Lakini Desire hajali kabisa, manake Desire anajua kabisa ile yote wanafanya tu content wanaigiza, ila yule mtangazaji si mpenzi wake. Lakini huwezi kuamini mapicha yao mtandaoni sasa hivi yanafanya vizuri kinoma. Yaani kwa mtandaoni kila mtu anajua kwamba hudada Desire ni mpenzi wake na ule mtangazaji. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye dada Desire akawa anakuja kurejea hapa nyumbani, ile huwezi kuamini dada akilala wanachati kinoma na Jason. Jason anamuuliza bibia Tomboy anaendeleaje. Basi hao wawili wakawa wanaendelea kuchati hadi sio poa, na siku ambayo inafuata wakawa wanapanga watoke. Basi ile wakawa wanatoka kati ya Jason pamoja na bibia Tomboy, huwezi kuamini wanafurahia tu, lakini hao wawili hii yote wanaigiza ili waonekane kama ni wapenzi kwa ajili ya Valentine Day, ili mtangazaji asije akaonekana kama vile hana mpenzi. Basi huwezi kuamini wakawa wanatoka huko nje wana vibe tu, yani wanafurahia kinoma kama mtu na mpenziwe, yani wanaburudika kinoma. Kila kitu ambacho wanakifanya hawa wawili wanafanya pamoja, ile wanaenjoy hadi sio poa. Na baadaye wakawa wanakuja kurejea nyumbani wakiwa kwenye gari. Mara ghafla Jason, kumbe Jason baada ya kuonekana alimwacha mpenzi wake na alikuwa hamjali kabisa. Jason kipindi chake kilikosa wadhamini na wadhamini wote wakawa wameacha kabisa kumthamini Jason kama daktari wa mapenzi. Manake ilikuwa inaonekana mshikaji alikuwa anamnyanyasa demu wake. Sasa hivi wakiwa kwenye gari, huwezi kuamini jamaa akawa anapokea message kwamba jamaa brand yake imerudi na watu wamerejea tena kwake kuwekeza, yani wadhamini wamerejea kwake tena kama kawaida. Jason akiwa kwenye gari akawa anafurahia kinoma akiwa na udada Tomboy, huwezi kuamini ile akawa na vibe tu, anasema huwezi kuamini wadhamini wamerudi. Basi huwezi kuamini baada ya wahisani kurejea kwa Jason, Jason anaendelea kufanya podcast yake na sasa hivi imekuwa ina mvuto kinoma. Sasa hivi huwezi kuamini wadhamini wamekuja hapa, anafanya nao interview. Da, yani raia wanakikubali kinoma hiki kipindi, na siku zinaendelea kusonga mbele. Basi baadaye Jason huwezi kuamini anaendelea kuchati tu na udada Tomboy Desire, na wawili kumbuka yote wanaigiza ili kipindi kiendelee kufanya vizuri, kwamba Jason ionekana kama vile ana mpenzi na ndio huyu dada Desire ambaye anafanya naye kipindi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na baada ya siku kadhaa baadaye, huwezi kuamini udada Desire kama kuna namna hivi alikuwa anaumwa, na basi Jason akawa anapewa taarifa. Jason akawa anamjali huyu dada Desire, Jason anamtunza huyu dada Desire yani kama vile mpenzi wake. Huwezi kuamini Jason anamzingatia kinyama, yani Jason anamjali huyu dada mpaka dada baadaye akajikuta ana enjoy tu, na hawa wawili wanaendelea kuwa karibu, lakini kumbuka yote wanaigiza tu. Dada Tomboy si kwamba mshikaji Jason ni mpenzi wake, ile wapo karibu tu unaambiwa, lakini huwezi kuamini udada sasa hivi kabadilisha kabisa pigo zake za kitomboy, na dada Desire amekuwa ni mtu poa kabisa, na ile Jason akawa anaendelea kumjali tu. Siku zikaendelea kusonga mbele, yani wanajikuta hapa ndani wanaenjoy mpaka sio kawaida. Mshikaji anajikuta anamzingatia kinoma huyu dada Desire sasa hivi, yani kashabadilika kabisa, sio tomboy tena. Basi baadaye Desire huwezi kuamini akilala huko nyumbani kama kuna namna hivi anamisi kinoma mshikaji, lakini kumbuka wawili walikuwa wanaigiza kwamba ile wafanye tu content, lakini huwezi kuamini kumbe Desire sasa hivi anajikuta anamisi kinoma mshikaji, yani kuna namna anajikuta kama anamisi kinoma ule mwamba Jason. Huwezi kuamini rafiki yake na Desire akanamwambia Desire, kama unampenda ule mkaka ni bora umwambie, manake unasema ni rafiki yako tu, lakini udada Desire akawa anasema hapana, yule mkaka mimi ni rafiki yangu tu. Siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini podcast ya Jason sasa hivi inazidi kupata watazamaji wengi kweli kweli, yani watazamaji ili wanamiminika tu kwenye podcast ya mshikaji, manake wanajua mshikaji ni daktari wa mapenzi. Jason anatoa madini kibao kuhusu mahusiano, na Jason wanajua kabisa ana mpenzi wake, kumbe Jason yeye anaigiza tu. Na baadaye Jason baada ya kutoka kwenye kipindi akawa anakuja kumletea zawadi huyu dada Desire. Huwezi kuamini dada Desire ile akawa anafurahia tu. Desire kama kuna namna hivi anaenjoy, lakini kumbuka wawili yote wanaigiza tu, sio wapenzi kweli. Na ile baada ya kupeana zawadi basi wakawa wanapiga mapicha tu, yani hawa wawili wanaenjoy kama wapo kwenye mahusiano, yani wakajikuta wawili wanazoeana mpaka sio poa. Tomboy Desire sasa hivi kabadilika kabisa, kawa bibia wa kawaida, yani huwezi kuamini Tomboy sasa hivi kawa pesa fulani hivi kali kinyama.
Na baadaye baada ya kupiga mapicha na kuposti kwenye mtandao, wakawa wanakamata gari na kurejea nyumbani. Basi Desire akawa anamwelekeza ukweli Jason kwamba Jason, unajua yote si tunaigiza tu, mimi na wewe si wapenzi. Kwa hiyo mimi nafikiri Jason, mimi na wewe tuishie hapa sasa hivi, hamna haja ya kuendelea kuigiza tena. Ni bora uende ukawaambia tu ukweli mashabiki zako kwamba mimi na wewe hatukuwa kwenye mapenzi, mimi na wewe tulikuwa tunaigiza tu, lakini sasa hivi tunajikuta tunapendana kinoma. Ni bora uende ukawaeleze tu ukweli mashabiki zako, kawaeleze ukweli kwamba ukweli ni upi kuhusu mahusiano. Basi huwezi kuamini, baadaye Jason kweli akaa anaondoka. Siku ambayo inafuata Jason akaa anaingia live ile anakuja kuwaeleza mashabiki kwamba mnamuona yule dada Desire, mimi leo nataka tu kwa truth, nataka kuwaeleza ukweli jinsi ambavyo yule dada tulivyoanza. Basi huwezi kuamini, leo mshikaji anakuja kuambia ukweli mashabiki kwamba yule dada mimi hata hakuwa mpenzi wangu, jinsi ambavyo mlikuwa mnamuona kwenye kipindi ile anakuja kuniletea zawadi, wala hakuwa hata mpenzi wangu, yeye alikuwa ni bibi ambaye anafanya kazi kwenye duka tu. Baadaye mimi nikamwomba aigize kama mpenzi wangu ili tufanye kipindi, na huwezi kuamini wakati tunaigiza nikaa naigiza kama anamjali kinoma, na yeye akaa anaigiza kama vile ananizingatia kinoma. Japo mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu kweli kuigiza kama mimi mpenzi wake, lakini akaa anavumilia tu na akawa anaendelea kuigiza kama mimi mpenzi wake. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini, basi mimi nikaa namjali na ile tukawa tunatoka pamoja tuna vibe tu, yani ujamaa fulani hivi ni mwingi. Hasa baadaye nikaja kujikuta nimemzoea kinyama, baadaye nikaa najikuta kweli najihisi kumpenda, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza hapa mimi najihisi nampenda kweli udada Desire. Wakati ile mara ya kwanza ile yote tulikuwa tunaigiza, na mimi leo nimeamua tu kuambia ukweli mashabiki zangu kwamba ile yote tulikuwa tunaigiza, lakini sasa hivi najikuta nampenda kweli dada Desire. Wakati tulikutana kama vile tuigize content ya mapenzi, lakini sasa hivi najikuta tu nakuwa mkweli kwake, alafu najikuta nampenda kweli kweli yani. Basi akaa anawaelekeza mashabiki, mapenzi tu ni kuwa mkweli, mapenzi tu ni kuwa jasiri, mapenzi ni wewe tu kuwa kweli. Basi huwezi kuamini leo mshikaji akaa amekuja kuwaeleza mashabiki jinsi ambavyo alikutana na ule dada na sasa hivi anajikuta anampenda kweli kweli. Na baadaye Jason basi akaa anafunga safari, anakuja kwa huyu dada Desire, anakuja kumweleza ukweli kwamba mshikaji baada ya kutengeneza ule ukaribu na udada Desire anajikuta anamuelewa kinoma udada Desire. Na huwezi kuamini Desire akaa anasema yeye mwenyewe alikuwa anajihisi hivyo hivyo pia kuhusiana na Jason. Basi huwezi kuamini hao wawili wakawa anasema wanapendana kinoma, licha ya kwamba walivyokutana ile walianza kama utani, lakini sasa hivi wanajikuta kila mmoja anamuelewa kinoma mwenzie. Basi ile wakawa wanakumbatiana tu, Jason pamoja na udada Desire wakawa wanajikuta wapo kwenye mahusiano kweli, na ile wanakumbatiana wanaburudika tu, na ile wanakumbatiana wana vibe ile mbaya unaambiwa. Na basi maandishi yakawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako niambie hapo chini, vipi, umeonaje huu mzigo wa filamu? Filamu ilikuwa ni unyama mingi sana ama filamu haikuwa ni unyama mingi sana? Dondosha komenti yako hapo chini ni chane. Dondosha komenti yako hapo chini, funguka. Vipi, hii filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa unyama ni mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys. Mwah. Mwah.